Serikali kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano waraka wa bandari na nyaraka zingine ambazo nyingi hazikufanyiwa kazi. Je, hawa wanaotoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali, mababa askofu wa Shamu, hazifanyii kazi, wao na waumini wao watatupigia kula? Tutazipata kula zao? Nataka kila mtu ajiulize. Lakini pia kushambuliwa kule kwa katibu wa baraza la maaskofu ni kushambuliwa kwa Kristo wote. Ume control hiyo damage. Ni muhimu sana kujua kwamba tunaingia na unashangaza ni akili ya namna gani ya mtu wa namna gani ambaye unaweza kumshambulia katibu wa baraza la maaskofu ukiwa unategemea kuingia kwenye uchaguzi. Kwa ni muhimu sana. Mimi nakushauri, kuna wengine watakupapasa papasa, lakini mimi nakushauri kwamba if you don't control that, hatari kubwa iko mbele yako. Hebu niwaambie jambo moja.